Lakini sasa unapewa jukumu la kukiongoza kikosi kwenye mchezo wa dhidi ya Mashujaa Queens nusu fainali ya kwanza. Mambo yakoje kwenu wachezaji na mnaingiaje kwenye mchezo wenyewe?
Cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru kwa sababu wachezaji wote wako vizuri, wamepata maelekezo mazuri kutoka kwa mwalimu na tumejiandaa vizuri. Kwa kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zake kulingana na maandalizi ambayo tumeyafanya kama wachezaji, kwa the way ambayo tumejipanga kama wachezaji, tunaamini tunaenda kupata pointi tatu muhimu.
Wachezaji wanaamini kwamba alama tatu wanazipata kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa Queens kesho kwenye nusu fainali ya kwanza uwanja wa KMC saa 7 za mchana. Kama kuna maswali kwa captain,
Kibo kidogo wakati timu inaanza mchezo dhidi ya Mashujaa.
Kwa maswali yako yote mawili naweza nikajibu kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na unapokosea mwenzako ni lazima atumie nafasi. Pia mchezo wa mpira wa miguu ni mpira wa maandalizi. So unavyojiandaa vyema ndivyo ambavyo utaperform vyema. So tunaamini msimu huu hapa tuliteleza nyuma, lakini sasa hivi tumejipanga tena upya na tunaamini tunaenda kufanya vizuri.
Swali moja la mwisho kama lipo kwa Esther.
Asante kwa swali lako, lakini kiufupi tu kwa sababu naona kidogo haliko kwangu mimi kama mchezaji. Kiufupi tu ni kwamba sisi ni wachezaji na ni waajiriwa. So sisi mwalimu yote anayekuja mbele yetu ni lazima tutii na tumheshimu kwa yale ambayo atatuelekeza.
Asante Esther. Namna gani na mnaionaje ngao ya jamii?
Cha kwanza kabisa ni mashindano ambayo yanatupa mwanga kwa kulingana na kuelekea katika msimu wetu wa ligi, na pia ni mashindano ambayo yanatupa utayari wa namna gani ligi ambavyo inakuja. So ni mashindano mazuri na yanaandaliwa vizuri. Tunachoomba tu ni mzidi kuboresha. Hivyo.
Asante sana Esther Mayala Kibo.